Na tukirejelea taarifa ya mauaji kule Kiambaa ambapo kijana kifungua mimba wa familia ya Karura eneo la Kiambaa kaunti ya Kiambu iliyoangamizwa kikatili siku ya Jumanne usiku ametiwa mbaroni na polisi kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu watano wakiwemo wazazi wake. Kijana huyo Lawrence Simon Warunge mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa ametoweka baada ya kudai kwamba alikuwa amerejea chuo kikuu kule Thika. Vilevile amewapeleka polisi hadi walipoficha silaha zote eneo la Mai Mahiu. Bridget Ngana ameandamana na kikosi cha polisi wa upelelezi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Jikaze, eneo la Mai Mahiu, ndipo Lawrence Njoroge Warunge, mshukiwa mkuu katika mauaji ya wazazi wake, nduguye, binamuye na mfanyikazi wao mapema wiki hii, aliwafikisha maafisa wa ujasusi katika uchunguzi ya kubaini kilichosababisha vifo hivyo vya kutatanisha. Kwanza, mshukiwa aliwaleta hapa kwenye uwanja huu. Siku chache baada ya mauaji ya watu watano huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu, mshukiwa mkuu ambaye anasemekana kuwa ni mwana wa waathiriwa amewaelekeza maafisa wa ujasusi kwenye bonde hili hapa eneo la Mai Mahiu, mita chache kutoka barabara ya kutoka Naivasha kuelekea Mai Mahiu. Anasema kuwa ni hapa ndipo aliweza kuchoma baadhi ya ithibati ambazo zinasemekana kuwahusisha na mauaji hayo. Lawrence alieleza kwamba walichoma baadhi ya nguo na simu za rununu zilizotumika kwenye mawasiliano wakati wa kuangamiza watano hao. Kisha akawaelekeza kwenye ploti hii ambako Lawrence na mpenzi wake wanasemekana kukodisha siku ya Krismasi na mpenzi wake ambaye ni mkazi wa hapa.
Msichana ndo alikodisha na kuwa na rafiki yake. Sasa msichana ndo tunamfahamu, jamaa hatumjui.
Walikuambia huyo mtu ni
Mzee wake ya amekuja kutembea huko, na unajua nyumba ni kidogo, hawezi lala huko kwa mama yao. Wakae hapa siku 7 warudi Nairobi.
Kulingana na DCI, babake Lawrence, mwenda zake Nicholas Warunge, alifanya mkutano wa familia wakati wa sherehe za Krismasi hapa Naivasha kabla ya kurejea Kiambu. Kulingana na majirani, hawakuona jambo lolote la kutatanisha kwa wawili hao na walishangazwa na shughuli za adhuhuri hii.
Kuna vitu wameenda wametoa kule ambazo hatukuelewa ni nini, kwa sababu si tuko juu ya Mukuru na wao wako chini. So sisi kama community hatukuweza kujua ni nini ambacho wameweza kutoa ndani.
Ilibidi maafisa hawa kuchimba kwenye choo ambako waliweza kupata kisu miongoni mwa nguo walizokuwa wamevaa wahusika siku ya tukio hilo. Jumatatu ijayo, ripoti ya upasuaji wa maiti ya watano hao itatolewa, huku DCI wakitarajia ithibati walizopata hapa Mai Mahiu zitasaidia katika kuwanasa washukiwa wengine. Lawrence na mpenziwe wanasemekana kutiwa mbaroni Ijumaa jioni Kabete kabla ya kuletwa hapa Mai Mahiu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.